Kwa mujibu wa mchambuzi na mwandishi wa habari za michezo Nazareth Upete, yeye anadai kwamba dili la Clement Mzize kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans limefeli. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba usajili wa Clement Mzize kwenda Esperance kwa sasa kuna asilimia 98 ukawa umekufa na biashara hiyo haitafanyika. Uongozi wa Esperance ulishaanza kutafuta striker mwingine baada ya kile kinachoelezwa kutopata ushirikiano wa kutosha kwa wahusika, yani Yanga SC, wasimamizi wa mchezaji husika. Anakuambia saga lilivyokuwa, Esperance waliuliza upatikanaji wa Mzize, Yanga wakaambiwa wasije kwenye meza mazungumzo bila ofa ya dola milioni 1 za Kimarekani, yani bilioni 2.665. Na baada ya Esperance kuleta ofa, Yanga waliomba baadhi ya vitu viongezwe. Esperance walirekebisha hayo mambo na walivyorudi ofa yao ikarekebishwa, haikujibiwa tena mpaka jana usiku kwa sababu ya muda na mahitaji. Esperance wakaona hakuna sababu ya kuendelea kusubiri zaidi. Upete anaendelea kusema Esperance walituma ofa yao ya kwanza wiki mbili zilizopita na sasa mjadala unaonekana kuwa mgumu pia kwa sababu kuna kinachoonekana ni communication breakdown inayotajwa, kwani kambi ya Mzize na Yanga hawana mawasiliano mazuri. Esperance walikuwa willing kumaliza deal hilo ndani ya muda kwa sababu ligi yao inaendelea kwa sasa, lakini communication delay imezima swala hilo na sasa wamehamisha macho kwingine. It's fair to say Mzize deal is no more to Esperance. Nini kipo mbele ya Mzize? Anauliza hivyo Nazareth Upete anasema inaeleza ofa kutoka Falme za Kiarabu, Qatar ndio ofa pekee iliyoko mezani, lakini imebaki kuwa na uzito mwingi pia kwa sababu communication breakdown pia ya kambi ya mchezaji inaweza ikawa sababu. So kwa hiki alichokiandika Upete, unaweza kusema Yanga na yule mwanamama wote kwa pamoja wamesababisha breakdown kwenye hili dili lisiweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Tasubiri kuona jinsi ambavyo itakavyokuwa, na mimi nitaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea kwa Clement Mzize. Wewe endelea kusalia nami mpaka baadaye sana. Asante na bye bye.